Sifuna, usikuje ukafikiria chama chetu cha ODM ni kitu unajipanguzia hivi vile unafikiria, my friend. Eh? Sifuna, mimi nataka nikuambie leo, my friend. Na nataka nikuonye na nikupee onyo wewe mheshimiwa Bwana Sifuna. Anasema kuhusu mambo ya Sifuna kutoka kwa chama cha ODM. Mimi nilikuwa nasema namna hii. Sifuna akumbuke ya kwamba ODM ndiye imemlea. Sifuna akumbuke ODM sio tissue ila anajipangusia kwa choo. Kama anataka kuondoka aondoke na uchafu yake yote, ila amewacha kwa chama chetu cha ODM.
Haleluya, haleluya.
Usikuje ukafikiria wewe ulisimama. Sifuna, mimi nataka nikuonye na mimi nataka nikuambie, my friend, eh? My friend, popote huko, eh? Mahali hata kama huko kwa mkahawa, eh? Usikuje ukafikiria chama chetu cha ODM ni kitu unajipanguzia hivi vile unafikiria, my friend, eh? Sifuna, mimi nataka nikuambie leo, my friend, na nataka nikuonye na nikupee onyo wewe mheshimiwa Bwana Sifuna, ulisimama kwenu nyumbani ukapata kura 7. Raila Amolo Odinga akakupea nafasi katika chama chetu cha ODM. Saa hii umeanza kutuachia mavi, sisi tuende kupangusa mavi. Mimi nakwambia uondoke nayo, eh? Uondoke nayo, my friend, eh? Usikuje ukafikiria ati Sifuna ati akitoka chama cha ODM ati itaisha. Mahali itaisha ni kwa bibi yako na kwa nyanya yako. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea maneno mingi, ningeongea leo, eh? Ningeongea leo, lakini wacha niwache hivyo. Wabunge wa Jacaranda, we thank you very much. Mimi ni naitwa MZEE Machungwa. Mimi niko pale kwa mitandao ya kijamii, ukitaka kugugu una Google unaandika jina MZEE Machungwa utanipata. Hiyo mambo ya Mount Kenya vile wanaanza kujipiga kifua, wanaanza kutujifanyia hapa. Sisi hatutaki watu wa Mount Kenya watupatie maoni yote. Walisuiria mheshimiwa Papa Raila Amolo Odinga mpenda wetu hakupata chochote. Kwa hivyo sisi hatutaki maoni yao, hatutaki chochote kutoka kwa hiyo chafu yao wanataka kuweka katika chama chetu cha ODM, wapanguse kabisa na waondoke.